Dhima halisi ya press hii ni kufanya uzinduzi wa matangazo ya chama kipya cha wakala wa forodha ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kilichopata usajili kamili. Tanzania kama nchi yetu yenye historia iliyotukuka, tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna kitengo maalum cha mashujaa wasioimbwa ambao ni custom agents. Hawa wapo kwenye vitengo vya umma, majeshi yetu na kampuni binafsi. Huwa wanafanya kazi usiku na mchana kwenye bandari zetu kuhakikisha usalama wa nchi unazingatiwa kwenye mizigo inayoingia na inayotoka, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia kukusanya mapato kwa niaba ya serikali ili kufanya maendeleo ya nchi. TACAS inakuja na majibu ya kuwatoa watu sehemu mbalimbali za Afrika kutumia bandari hii katika kusafirisha mizigo yao, tukiamini Dar es Salaam Port ndio lango la usafirishaji Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na kusini mwa bara la Afrika. Tunaamini serikali inapoteza mapato sana bandarini. TACAS ndio suluhisho la kukusanya mapato mengi ambayo yanapotea ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Tunaenda kuitangaza bandari ya Dar es Salaam kama kitovu cha usafirishaji wa Afrika. Tunapeleka muunganiko na kutangaza bandari yetu kuwa ni sehemu ya kuhakikisha watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuwa na uwezo wa kutumia hii bandari, ukifananisha na bandari zingine kama Mombasa, bandari ya Beira ambayo iko Msumbiji na bandari ya Durban. Tutaweka ushindani na kuhakikisha bandari yetu inakuwa kipaumbele. TACAS ndio suluhisho pekee la kuwasaidia wafanyabiashara kupata huduma sahihi na kwa wakati sahihi. Tutaweza kupambana kupunguza changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa mizigo bandarini na utendaji mbovu wa taasisi ambazo zinakwamisha kuhakikisha huduma ya kupata mizigo kwa wakati inafanyika. Tutatengeneza daraja la mawasiliano kwa wadau wa taasisi za umma kuendana na kasi ya teknolojia, kufungua mifumo mizuri ya mawasiliano ya masaa 24 kati yetu na wafanyaji kazi ili kupunguza gharama za utoaji wa mizigo zinazotokana na storage charges zinazoongezeka bandarini katika kufanya shughuli zetu.
Naitwa Alois Bavuma, mimi ni katibu mtendaji wa chama cha wakala wa forodha Tanzania Customs Agents Association. Ni muhimu sana kuanzisha chama cha wakala wa forodha. Wazo lilitokana na jinsi tulivyoona mazingira ya kibiashara yanavyokwenda, kwamba wale waliotutangulia tuliona kwamba kwa maono yetu wakati huo na mpaka sasa kwamba hawatimizi ule wajibu ambao wakala wa forodha anauhitaji. Kwanza, kuwa sauti na jicho la wakala wa forodha na kuweza kutimiza wajibu katika masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kodi za serikali ambao ndio kipaumbele cha kuwa na wakala wa forodha zinakusanywa kwa kadri inavyowezekana na kwa uhalali. Wenzetu hilo waliliweka pembeni. Basi mwaka 2020 tukarudia kukaa pamoja tena, tukaanza mchakato wa kutengeneza katiba. Katiba ikakamilika mpaka tukafika mahala ambapo tuliweza kusubmit kwa msajili wa vyama mwaka 2023 mwanzoni. Tuliendelea kusukuma hili jambo na mpaka ilipofika tarehe 21 mwezi wa 8 2024 chama kilipata usajili kamili. Cheti cha usajili wa chama cha wakala wa forodha Tanzania, Tanzania Customs Agents Association ni hiki hapa. Nyaraka nyingine ya ushahidi wa usajili ni katiba ya chama hii hapa. Katiba hii kwa ushahidi kabisa, nitafungua ndani utaona muhuri wa msajili kuonyesha kwamba katiba hii imepitishwa na msajili. Pamoja na katiba kuna kanuni, kanuni ya chama cha wakala wa forodha Tanzania, Tanzania Customs Agents Association. Kanuni hii pia imeidhinishwa kwa endorsement ya msajili wa vyama. Madhumuni makuu ya chama cha wakala wa forodha Tanzania, kwanza, licha ya kuwa ni chama cha wanachama, wakala wa forodha yeyote aliyepo ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama hiki ni mali yake.
Ana haki ya kuwa mwanachama, ana haki ya kupata huduma, ana haki ya kugombea nafasi yoyote kuanzia mwenyekiti mpaka kuwa mjumbe. Chama hiki kazi yake itakuwa ni sauti na jicho la wanachama. Katika kuwa sauti na jicho la wanachama, taasisi hii ya Tanzania Customs Agents Association itajihusisha sana na serikali katika utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazotuongoza katika ukusanyaji wa mapato. Tunataka kuanzia sasa mapato ya serikali yaongezeke, serikali ione umuhimu wa kupata chama hiki, na wanachama pia ambao ndio walipa kodi pamoja na waagizaji pia nao walipe kodi, lakini licha ya kulipa kodi na wao wapate kipato cha kuwatosha, watoke katika lindi la umaskini ambalo wapo, ili wafurahie kazi yao na waweze kuifanya vizuri. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na wadau wote muda wote kuhakikisha kwamba na sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikitukandamiza, zinazotufanya tushindwe kutimiza wajibu wetu, kama mfano kuruhusu makampuni makubwa. Hii ni mojawapo ya objectives zilizoko. Makampuni makubwa yasiruhusiwe kufanya clearing and forwarding kwa sababu hii biashara ni ya SMEs. SMEs maana yake ni small and medium enterprises, makampuni madogo, tena makampuni ya ndani. Zipo nyanja nyingi za kuweka uwekezaji, kwa mfano usafirishaji ambao unahitaji maroli, mabehewa, vitu vingi. Ipo viwanda, kuleta viwanda, ipo masuala ya kilimo. Swala la clearing and forwarding tutazungumza na serikali ili kuhakikisha kwamba biashara hii inafanywa na Watanzania na inafanywa na small and medium enterprises.
Naitwa Wakili Vincent Mwamakimbula, ni mjasiriamali, ni mtaalamu wa sheria, lakini pia ni mtaalamu wa uondoshaji wa shehena bandarini. Lengo letu la kukutana hapa ni kukitangaza hiki chama cha Tanzania Customs Agency, lakini pia wenzetu wa upande wa pili ambao ni serikali na taasisi zake zote, kwa kupitia kamera hizi waweze kutusikia na kutufahamu, huku tukiwaalika kushirikiana nao, kubadilishana mawazo ili tuweze kuipeleka mbele nchi yetu kwa uhakika. Hivyo ndugu zangu, wale wote ambao mnanisikia, mko mipakani, mko Kyela kule Kasumulu, wale ambao mko Tunduma kule Kasumulu, amini Tunduma kule boda ya Tunduma, kuna boda zingine zile za Nkasi kule Tanga, Kigoma, Namanga, Sirari, Zanzibar, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Wote ambao mnanisikia, ambao labda kwa njia moja au nyingine kulikuwa na changamoto ambazo zimeshindwa kutatuliwa, mnakaribishwa kuzifikisha kwenye ofisi yetu na mnakaribishwa kujiunga na hiki chama kwa uhuru kabisa. Ni chama ambacho kimekubaliwa na serikali kufanya kazi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imehakikisha hiki chama hakiwi dominated na mtu mmoja. Ni vyama ambavyo serikali imetengeneza utaratibu kila mtu kushiriki na kutoa mawazo yake kwa uhuru kabisa ndani ya hicho chombo bila kumuogopa mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo hiki chama hakina ubinafsi wowote. Ni chama ambacho ni cha Watanzania wote wanaofanya shughuli za uondoshaji wa shehena kwenye ndani na mipakani mwa nchi yetu, kwenye bandari, maeneo yote ambayo yamekuwa declared ni customs area. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja na wenzetu tuipeleke mbele nchi yetu.
Walter Mndeme. Kitaaluma nina PhD, lakini PhD yangu title yake ni cargo clearance. Upande wa biashara tunaongelea biashara ngapi? Tunaongelea biashara yote ya import na export. Tunaongelea bandari kama sehemu inayohusika kufacilitate lango la biashara ya import na export. Sasa import na export, tunapoongelea bandari kitaaluma, Ni wote wanaoingia kwenye bandari, sio TPA. Ndio shida kubwa ambayo ya nchi hii. Unapoongelea bandari tunaongelea TPA, kumbe TPA ni kasehemu kadogo. Kuna wote. Unapotoa mzigo bandari unamhitaji customs, unahitaji OGDs government hizi, TBS, chemical nane, unahitaji wasafirishaji, railway. Huwezi kuamini bandari ya Tanzania hatuna railway system bado sasa hivi. Kwa kuna haja ya kuwaleta watu, na mtu pekee anaowaleta hao wote katika utoaji wa mzigo ni customs agent. Ndiye anayetoka akutane na shipping agent, ndiye anayetoka akutane na ICD. Kwa kila mahali hamna anayeenda, hao wengine wote wamekaa tu. Huyo customs agent ndiye anazunguka kote kuhakikisha huo mzigo unakamilika. Kwa huyo mtu ni mtu muhimu sana. Lakini kwa muda mrefu naamini mabadiliko yanayotokea ya teknolojia na biashara yamemfanya huyo mtu asionekane umuhimu wake. Na ndicho dhana inayoletwa na chama hiki kwamba sasa tunataka huyo mtu aonekane umuhimu wake, aunganishe nguvu zake, sauti yake isikike, kilio chake kisikike kama mfanyabiashara, sio kama mtoa huduma. Sababu yeye ni mfanyabiashara, anachukua leseni anafanya biashara ili naye apate faida ya hiyo biashara yake, lakini apate faida akimsaidia kwamba lango la biashara ni neema ambayo tumepewa na Mungu ya bandari. Na ndio maana chama hiki nasema tuje na elimu yote tusaidiane na serikali. Serikali ni mdau mkubwa, lakini serikali, unajua watu wanaposema serikali msifikirie ni wale walio kule ofisini. Nchi ni ya kwetu, si wote ni kitu kimoja. Biblia, mimi msomi napenda sana Biblia, anasema wataendaje wasipopelekwa? Serikali watajuaje wasipoambiwa? Yaani wasipopata mtu wa kuambia pale panaibiwa kitu, watajuaje? Kwa hiyo chama hiki kinakubali kuwa ni jicho la biashara kabla hajawa jicho la wafanyabiashara. Kuna vitu viwili tuvitofautishe. Ni jicho la biashara za kimataifa. Leo hii Tanzania unapata biashara, unaweza uwe na nini kama chama tunakubali kuwa jicho la biashara hiyo. Pili, la hawa wanaofanya biashara. Unao industry ya clearing, unakutana na players, non-government players wanazidi 14. Government players wanazidi 10. Utaunganishaji wote mzigo utoke. Kwa sababu system kama inasema ina nguvu mpaka pale inapokatikia. Kwa hiyo naomba tuone kwamba tuna umuhimu sasa wa mawazo ya watu. Tuna umuhimu ya watu wengine waje. Na nia sio kuondoa mtu mwingine, nia ni kuimarisha wote, tu collaborate wote na tuwe na ushirikiano.